Mida inaenda sana. Kwa nini?
Sio muda kutokwenda tu mwanangu, yaani unajikuta mwili unachoka kinyama yani.
Kipengele nini sasa?
Mazoea tu.
Mambo zenu.
Poa baby sha.
Sio, mpenzi wangu.
Karibu.
Nishakaribia.
Poa. Ah, shemkaje hapo mimi nikutenga.
Wewe tulia bwana, shemeji yako apike ule bwana kwa.
Nani apike? Yaani mimi niingie jikoni saa hizi nipike? Nimetoka shughulini huko, nimecheza nilivyocheza, nimesagalauka huko. Niingie jikoni saa hizi? Nimechoka. Naomba hela nikanunue chips.
Watoto hawa bwana, kula wanakula, kuvaa wanavaa, lakini balaa.
Ah, Mizodo, njoo basi huku.
We vipi? Mbona unashika kama hivyo?
Acha mambo yako. Mbona wewe unapenda kujichetua akili sana?
Kujichetua akili.
Wewe sikiliza mamtu, acha kujichetua akili. Wewe kalia siti tuondoke.
Nichukue siti tuondoke, mimi nipande pikipiki niondoke na wewe. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi sio wanawake zenu mtaani. Nichukue nikale. Umenisikia wewe? Mimi ni mwanamke ninojifahamu, ninojitambua, najimudu, najihudumia na najiweza.
Ah?
Umenisikia wewe?
Kwa unataka nitumie nguvu au vipi?
Kama ikibidi, kama unaweza, patachimbika hapa. Uliza Mizodo ni nani hapo utaambiwa.
Ah.
Watakwambia.
Kwa unaona jikuta mzuri kwa kushikwa shikwa makalio huko na wale wenzio.
Unaona wivu? Njoo tushike wote.
Ah. Shamba chekesha. Tolee giza hapa. Na ungekuwa mzuri wewe na hilo bibi wako la mkopo. Shamba tu.
Naona ulikuwa na cha wako mwenyewe. Unajimaliza.
Yaani rafiki yako muite cha. Unajua kishanisaidia mangapi yule? Hebu acha stori zako, wewe sema tu namchukia basi.
Bwana, nipe hela nikanunue chips.
Sasa wewe hiyo hela si ungeenda kununua jamani nani dagaa tukapika ugali tukala hapa mpaka tukashiba.
Nishakwambia nimetoka shughulini hapa nimechoka. Ninachokiomba sasa hivi, hela tu nikanunue chips.
Jifunzege kupika bwana siku moja moja. Wewe vipi wa nini sasa?
Jifunze kupika kwani sijui kupika? Sijui kupika?
Lini umekuja hapo ukapika wewe?
Mtu mwenyewe unajua kabisa mimi nikila ugali na kabwa. Sasa unalazimisha ningie jikoni. Piskali kama mimi. Nile ugali saizi usiku. Wewe uogope.
Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Ndoto zangu so kwamba nimezikatisha mimi, ni maisha tu, ni maisha tu. Maisha yangu so kwamba ninaendesha mimi, ni Mungu tu,
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe?
ni Mungu tu.
Huko kichwani kwako kumejaa tu na matope. Umeenda kumwamsha mtoto alikuwa kashalala. Umemwamsha, unamleta sehemu yenye baridi. Sababu za msingi hakuna. Kisa tu ni wewe ujinga wako uliokuja kichwani kwako. Yaani unanikera sana. Hujui tu wewe.
Yaani mimi nimwache mtoto wangu peke yake ndani amelala, afu mimi nipo huku. Ukitokea moto ndani, nani atajua kama kuna mtoto ndani? Au nani ataenda kumuokoa? Siwezi kumwacha peke yake mtoto wangu. Sawa, kweli mimi nakubali mimi sina akili. Ni kweli kabisa mimi sina akili. Ila akili ya kutokumwacha mtoto ndani ninayo. Usinichanganye.
Kwanza mtu wako atafika saa ngapi hapa? Yaani mtu umefika muda mrefu tumekaa hapa. Funguo mtu anakaja na funguo mtu mmoja. Kwa nini kila mmoja asiwe na ya kwake? Ofisi ya mmoja hii.
Habari yako shemeji?
Salama.
Blaza vipi? Mbona simu nyingi? Mtu mwenyewe uko wapi?
Mimi nimeongea naye anakuja. Mimi nimekupigia simu sana kwa sababu sisi tuwahi kufika hapa kabla yeye kufika. Na maana akifika ile mambo mengine yote yawe yamekaa sawa. Si unajua mzee?
Wani funguo hapo cha basi.
Au wewe una hela wewe ndio maana una nani hivi?
Ela nito wapi baba? Wewe unajua kabisa siku ilivyokuwa imeshangumu.
Sasa mbona uko unajivuta?
Kama turutumbi.
Mwenyewe. Ah, teacher.
Naam kiongozi.
Vipi mzee?
Sasa bwana.
Karibu.
Ase samani bwana, najua nimeweka sana ndugu zangu.
Ah, haina shida.
Maana unajua kama maandalizi ya safari za ghafla hizi ndugu yangu. Wewe acha tu maana si unajua sasa hivi shule sasa hivi zimefungwa nini. Kuna kidogo nika refresh mind wapi mkoani huko ndugu yangu.
Ndio. Ah, okay.
Alafu sasa unajua na isitoshe hela haiwekeki.
Ni kweli.
Muda wote mmekaa nayo saa yote imetokea na kutokea na kuja kusahau. Alafu na nyewe mnakuja kunikuda mashati sasa. Hiyo ndio tatizo. Sasa hapa nisubiri kama dakika moja hivi nimpige kwanza dereva tu aje afuate mzigo hapo.
Ah, haina shida.
Halo? Vipi kaka? Sasa kama nilivyokuelekeza basi. Njoo nichukulie ule mzigo maana hapa tunakusubiri wewe tu ndugu yangu. Maana watu wenyewe wamenisubiri muda sana kweli. Okay sawa, fanya hivyo basi. Tumsubiri kidogo hapa nakuja.
Mke wangu. Mke wangu, unaenda wapi? Hebu rudi hapa.
Mimi naenda nyumbani, uone usiku ushakuwa mkubwa.
Hivi mwanamke una matatizo gani? Hebu kaa chini hapo. Kwani mimi ndio nilikutuma uje huku? Sikilanga chako na kunengeneka kwako ndio kilichofanya wewe uje huku. Na alafu yani namna unavyonikera ungejua. Kwa unahisi nini labda kitatokea kwa mfano hivi?
Ah, shemeji. Mimi nakuomba tu subiri kwa sababu huu ni usiku. Kama unavyojua usiku kuna vibaka huu mtaa. Kwa mimi nakuomba tu subiri hapa, hiyo toyo ije, tumpe mzigo wake bwana, afu mimi nitawasindikiza. Sawa shemeji? Eh bwana usiku. Ah, oa, ngoja basi kuandalia mazingira chako.
Sasa fundi. Sio subiri kwanza kidogo mpaka afike au?
Fanyeni haraka huko. Mimi nataka nimpeleke mwanangu akalale. Sio saa hizi usiku huu wa manane mtoto anakaa hapa kama vile sijui na yeye fundi. Alafu eti msubiri kwanza, usubiri nini? Toa hilo dude sijui nini, sijui kabati, sijui sanduku, toa weka nje, si tuondoke. Kwani si mtakuwa mmeshamkabidhi tayari? Lazima aje apakie na nyinyi mkiwepo. Kwa nyinyi mashahidi. Fanya haraka tuondoke. Na nadhani unanisikia huko ndani. Sio mimi nikae hapa, mimi sijawa sanamu. Kama mmenigeuza leo kinyago cha mpapura au leo mmenigeuza mimi ndo msukule wenu kulinda hapa. Leo si lindi ng'op. Fanya haraka tuondoke. Nikae hapa mimi eti umepata kuja. Mimi kwanza nikataka nione kwanza ni nani. Shamuona nishalizika mimi naondoka zangu kulala. Nikajua mwanamke kumbe yenyewe imekuja hapa na mindevu ko. Toka mdoto unasubiri nini? Si utoke huko.
Nikuweke nini?
Tomato.
Weka. Hivi inatosha, mwekeni bakuli yake. Navo geuka, usipime tena. Chukua bakuli, muulize anaweka nini.
Ah, unaweka nini mwanangu?
Niwekee tu chumvi mamangu.
Haya, Bimoshi, viazi vyangu viko wapi?
Mwanzo nimekusahau.
Bimoshi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuleta bakuli yangu hapa jamani.
Jamani, samahani mamangu, nimekusahau mwenzio. Yaani sijui kabisa kama kuna wewe mwenzangu. Na kweli bakuli naiona lakini sielewi. Nimekusahau dadangu, samahani.
Bimoshi, hata usio na wasiwasi mamangu, ungechukua tu hivi.
Hata usijali mama, wewe chukua.
Ungechukua tu mamangu.
Hata usijali mama, chukua tu mama. Asante.
Mama, asante.
Asante. Ah, maskini.
Haya. Leo mimi tena nimesahaulika ndugu yangu.
Tena mteja wangu wa miaka ndugu yangu. Samahani. Nisamee shoga yako.
Haya, nishakusamehe.
Asante. Mteja wangu mwenzenu, nimemsahau hivi hivi kabisa. Hizi hela hizi.
Walenga boy. Da. Kwanza naomba unisamehe kwa kilichotokea jana usiku kwa sababu pia hata wewe yule mwanamke unamjua vizuri. Ila pia yule mwanamke mimi nishamchoka. Yaani natamani nimwache kwa sababu mwanamke kila siku anataka kula chipsi na maisha yenyewe ndo haya alionayo mwanangu. Mimi naona kama vile ataniumiza sana yule mwanamke.
Sikiza Ndui. Mimi nishakushauri toka mwanzo, yule mwanamke hakufai, mwanamke ana mambo mengi. Mimi kwa ushauri wangu, achana naye.
Ah, Denka. Sio hivyo bwana. Yaani ingekuwa hivyo hata wazee wa zamani wasingeishi mpaka wakapata na watoto. Haupaswi kumshauri hivyo. Kumbuka yule mwanamke ni binadamu na hamna binadamu ambaye amekamilika. Anaweza kubadilika. Kae naye chini, mshauri, ataacha, atakuheshimu kama mpenzi wake. Lakini kwa masuala ya kuachana sio sahihi. Utaachana na wangapi? Leo huyu unamwacha sawa, na mwingine. Sio vizuri ambavyo mnavifanya. Sawa ndugu yangu, mwanamke anabadilika. Inabidi ukae naye chini umshauri, ataacha. Lakini masuala ya kuachana, utaachana na wangapi?
Kwa yule mwanamke ninavyomjua mimi, toboi. Yule mwanamke anamjibu shiti, mimi nipo. Mimi rafiki yake, anamjibu shiti, mimi naona. Yule mwanamke kila namna yote hawezi kubadilika, ni automatic jinsi alivyo. Kwa ushauri wangu, achana naye. Mimi ninachokiona na ninachokushauri, tafuta mwingine mbadala wake. Akikuzingua yule, unaenda kupoa kwa mwingine.
Yaani meme zimetrendi hatari.
Yaani wewe badala ya kusoma unakaa kuangalia memes na udaku mtandaoni.
Wewe, hivi mimi nisome nigundue nini labda kwa mfano? Alafu isitoshe mimi hili swala la kusoma mimi alipo hata kwenye akili yangu kidogo. Ni wazazi tu wanalazimisha, ndio maana nakuta najipeleka peleka huko, lakini mimi masuala ya kusoma. Alafu isitoshe mimi pesa nyumbani ipo my dear. Yaani nisome, nisisome, bado maisha mazuri nitakuwa nayo tu. Sio kama wewe mwenzangu na mimi.
Basi samahani, sitakusumbua tena, endelea kuangalia memes zako.
He?
Ndio umenuna.
Hapana. Mimi
Alafu vipi kuhusu issue ya tiketi? Si ulisema likizo yetu tunaenda nyumbani kwetu?
tunaenda na kuhusu tiketi takata kwenye simu.
Fanya hivyo basi.
Ah, sasa mbona mnabishana mwanangu? Mimi nimeleta kwenu ili mradi nipate suluhu, washikaji zangu ndo nyie. Nimeleta kwenu mnipe suluhu japokuwa naweza nikapata mawazo yote ya kueleweka. Sasa nyie mnabishana. Ah, mimi nitapata mawazo wapi?
Ndui, nisikilize mimi, rafiki yako nakwambia. Yule mwanamke namjua toka mnaanza mahusiano, na kama unakumbuka nishakwambia yule ana mambo mengi. Yule hamtowezana. Mwanamke gani kila siku atakela chipsi?
Basi keni niwaambie bwana. Hilo jambo nyewe liacheni, mimi nitalimaliza mimi na mpenzi wangu. Maana naona mnakonipelekea siwaelewi. Ila kwanza niwaulize vipi na nyie chuo huko mnapeleka masomo vizuri kweli nyie?
Sisi tunajielewa tunafanya nini, tunataka nini. Hataki tuje tupitie yanakusibu.
Na ndio maana tuona tupo na vitendea kazi kama hivi. Ujue tupo kazini.
Mimi nachotaka mimi niwe wa kwanza pale shule. Na wewe kaa kutulia, sema tu ni hali yangu iliyokuwa, lakini mimi wewe kaa kwa kutulia, utakuja kunikumbuka baadaye.
Nyie jitahidini bwana huko maisha ya mtaani mimi mwenyewe najua yalivyo. Kwa hiyo nyie hangaikeni huko. Nyie haya. Mimi mwenyewe natamani maisha yenu ujue. Ni kwamba tu ndio hivyo wazazi wangu wameshindwa kunisomesha ndio maana mnaniona nahangaika na maisha haya.
Kila siku mnasingizia wazazi.
Acha unafiki wewe. Kwani wewe wazazi wake wajui? Na isitoshe, hujui ni nani kutuongoza darasani? Huyu ndio alikuwa kichwa chetu darasa. Alafu sasa hivi unasema unasingizia wazazi. Wewe hujui maisha yao au?
Watoto hao bwana, kula wanakula, kuvaa wanavaa, lakini balaa.
We mizodo. Sasa ungeacha udaga jamani, tusonge ugali tule wote kwa pamoja hapa. Dada mkavu wewe. Kama ndivyo sungelia babarani huko. Umekuja hapa utulingishia au?
Hamna haya nyinyi. He? Daga yangu mimi unapiga mahesabu wewe. Tusonge ugali tule. Alikuwa anataka ugali na? Alikuwa anataka ugali nani? Kwanza mimi nikiwa ugali tumbo linaniuma. Yaani je, mfuge nywele mtegemesha nako jirani. Tuliza akili wewe.
Jamani.
Huyo ndo Jessica Mizodo. Vipi hapo? Inatosha au aendelee?
Nyo, wewe naye acha upambe huko. Ungepikwa ugali usingekula hapa.
Mimi tena mpambe. Haya, ngoja nifunge bakuli langu.
Wewe ongea tu. Labda atakuachia maana umezidi uchawa.
Mmezidi shobo. Watu wengine wakuzuka tu, wala sio kampani yetu. Sijui mnaelewa. Hapa mjiongezaji.
Kwa samaki hao au na jengine mwenzangu? Ah, sijui kankaba. Au na jengine, labda silijui. Kwa samaki hao. Eh? Jambo nikafanya kazi hamtaki, kazi mmekalia vijana. Alafu mnataka samaki, samaki watamu. Au nionyeshe? Niwape mmoja moja. Watamu. Dembili sijui kati ya nini la.
Hey, jamani basi ameisha. Tupeke basi hata moja moja zo tuonje, tutoe bati ya uchungu.
Sasa si ungevua tu hiyo kofia, unageuza nini sasa?
Hakuna shida baba.
Karimu, hebu msikize babako anachokiongea. Itoe tu hiyo kofia iweke pembeni, tuendelee na chakula. Sasa mambo si hayo.
Unaona? Kumbe kofia kazi yake ilikuwa kuficha kiduku, si ndio?
Karimu mwanangu, sisi tunakutegemea kwenye familia hii. Wewe ndo mtoto wangu wa kiume, alafu wewe ni alim, dini unayojua. Sasa mambo ya viduku na wewe wapi na wapi? Ukisikia uhuni uliopitukia ndio huo sasa.
Mume wangu, haya ni mambo ya vijana, tuachane nayo tuendelee kula.
Yule mzee yule anaitwa mzee Achano, unamjua? Alikuja kulalamika hapa, mmemuibia bata wake.
Bata? Hata kama huyo bata tungemchukua tusingekupa. Kwa sababu wewe mshamba. Unasemaje?
Bakosha.
Kaja akanisemea mbovu mimi pale. Pale nje pale hadharani, na maana hata kama watu walikuwa wanapita wanasikia maneno yote. Amesema wewe na wahuni wenzio mmemwibia bata wake.
Ah, baba, mimi sijaiba bata mtu.
Karim, ficha moto moshi utamfichua, na kila mzua janga basi atakula kwa kwao. Tunazungumza hivyo na mamako kwa sababu wewe ndo mtoto pekee wa kiume tunaokutegemea, ni damu yetu. Hatupendi uharibikiwe. Alafu yule mzee mimi namjua yule, hana dogo yule. Oho, we kataa tu. Kataa tu.
Jamani baba, kaka alishasema kwamba hajachukua wala hajaiba. Ina maana yeye ndio kibaka mzoefu hapa mtaa mzima, mpaka akichukua kitu kidogo yeye ndio ameiba. Haya, kama kachukua huyo hata singekuja naye hapa nyumbani, yuko wapi?
Hawa, kama hujui kitu mdogo wangu, mtu ukiwa na damu ya kunguni, hata kunguni ya kunyemelea tu kidogo unaonekana unanuka.
Ah, Karim, sijasema uache chakula. Tuendelee kula. Usinisusie chakula.
Sasa baba, tongea tupo angali wadogo, umetufundisha kwamba wakati wa kula ni wakati wa kutulia. Lakini mzee, toka tumeanza kula unaongea tu, unaongea tu. Mambo gani?
Samahani. Kwa hilo lazima nikiri nimekosea.
Kwa sababu tokea tunaanza maneno maneno mpaka mwisho. Angalia sasa mpaka mtoto anataka kususa chakula.
Nimekuelewa mke wangu. Karim, tuendelee kula.
Mimi nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani? Nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani?
Kijiji chetu wameshindikana, kijiji chetu wameshindikana.
Nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani? Nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani?